Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tuna wasalimu wana wa Mungu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tumeona vema tuweze kuja mbele yenu ili tuweze kusaidiana maneno ya Mungu katika hii safari ngumu tunayo ya kwenda mbinguni. Na hii sauti imetoka kwa wapendwa wenu ambao tunaitwa JESUS IS COMING SOON, Yesu anakuja hima. Bwana tubariki kwa ujumla. Tutakwenda kusoma leo neno ambalo linapatikana katika kitabu Samueli wa kwanza 25, tutaanzia kwa mstari wa 3, alafu tutakuja tumalizie kwa mstari wa 33, au tunaweza kumalizia kwa 35. Tutasoma taratibu na kusikiliza kwa makini, tusikie neno ambalo Mungu anataka tujifunze kwa siku ya leo na kulijua. Tunasoma kwa jina la Yesu. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke aliitwa Abigaili, na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake. Naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana wake, vijana 10 samahani. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na mkimwendea huyu Nabali ili mnisalimie, na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama. Amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulio nao. Nami sasa nasikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Wape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi. Wape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu, na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, Wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata kama watu 400 na watu 200 makakaa na vyombo vyao. 14. Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao tulipokuwako mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wala wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatwaa mikate 200 na vibirika viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda. Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremka penye sitara ya milima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani, yote aliyo nayo mtu huyu asipotewe na kitu chochote, na mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mme mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Tusimamie kwanza hapa kwa 22. Baadaye tutakuja tushuke tuangalie jinsi historia hii au habari hii inatuzungumzia. Hapa tunakwenda kwanza kuangalia namna hizi habari za huyu mwanamme ambaye alikuwa na mali nyingi. Alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi kama vile Biblia imeshuhudia, imetuambia. Alikuwa na kondoo kadhaa, Biblia imekwisha kutuambia. Alikuwa na mali nyingi na watumishi. Lakini ingawa alikuwa mwenye mali, Ingawa alikuwa ni msimamizi wa watu fulani, ingawa alikuwa ni mwenye kuheshimiwa kama baba wa nyumba, kama bosi wa watu kadhaa, watumishi walikuwa wakimheshimu. Lakini Biblia imetuonyesha na kutuambia vizuri ya kwamba ingawa alikuwa na hivyo vyote, lakini alikuwa ni mtu mbaya. Alikuwa ni mtu aliyekuwa na matendo mabaya. Alikuwa ni mtu huyu Nabali, Biblia imetuambia ya kwamba alikuwa ni mtu mbaya, naye alikuwa hana adabu. Na lingine jambo ambalo mimi nimejifunza hapa, alikuwa hana hekima, hana akili, alikuwa hana busara, alikuwa ni mtu mpumbavu. Ndivyo Biblia inamzungumzia. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema kurudi nyuma kwa wajinga ndiko kutawaua. Kurudi nyuma kwa wajinga ndiko kutakako waua. Bwana tusaidie tusiwe wajinga, tusiwe na upumbavu wa kiasi cha kufikia kuangamia na kuangamiza wa inosa, na kufikia kuangamiza wale ambao hawana damu isiyokuwa na hatia. Upumbavu wako unaweza kusababisha kifo kwa wale ambao hawana hatia. Upumbavu wetu unaweza kusababisha maangamivu yaruhusiwa yaingie na huku hayangeliruhusiwa. Ni jambo moja tu ambalo lilitaka kusababisha mauaji kwa nyumba nzima na kwa watumishi. Neno la kukosa akili, neno la kuwa mpumbavu. Biblia inasema kiburi kinakaa kwenye kifua cha mpumbavu. Mungu atusaidie tusiwe na upumbavu wa namna hii. Tumeona namna Biblia imetuambia, ijapokuwa huyu Nabali alikuwa ni mume wa mtu, mume wa mke, alikuwa ni mume wa mke, alikuwa ni baba wa watoto, alikuwa ni shefu au bosi wa watumishi fulani, ila alikuwa ni mpumbavu, alikuwa ni mjinga. Bwana tusaidie wapendwa. Huyu alionekana ni kichwa cha familia, ni kichwa cha kampuni fulani ambacho kinasimamia nyumba kama fuaye, kinasimamia watoto kama mzazi, na kinasimamia watumishi kadhaa kama boss. Lakini huku alikuwa ni mpumbavu, alikuwa ni mjinga, na ujinga wake ulitaka kusababisha kifo kiingilie familia nzima. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Nikikumbuka neno la Mungu linasema eti ya kwamba wawili watakuwa wamelala, mmoja atatwaliwa na mwingine aachwa. Aidha mwanamume, aidha mwanamke, ikiwa utakutwa uko tayari, mwenzako anaweza kutwaliwa wakati wa parapanda na wewe mjinga ukabaki umelala. Hili neno nimelikagua, nikalitafakari, likanitia nguvu, likaniimarisha, limenipatia kugeuza busole ya kutokumtumainia mwanadamu. Limenipatia akili ya kujua kugeuza vola, ya kujua kwamba nigeuze vola nikamtafute Mungu mimi kama mimi, mtafute Mungu wewe kama wewe. Kwa sababu gani? Ati kila mtu ataulizwa kibinafsi. Hakuna mme kuulizwa kwa makosa ya mke, hakuna mke kuulizwa kwa makosa ya mme, hasha. Hakuna mzazi kuulizwa kwa makosa ya mtoto, wala mtoto kuulizwa kwa makosa ya wazazi. Ndio maana inatubidi kumtafuta Mungu, wewe kama wewe, mimi kama mimi. Maana tunajua kila mtu ataupakata mzigo wake yeye mwenyewe.
Kwa wakati wa parapanda itakapolia, mbele ya judgment, mbele ya hukumu, hakutakuwa mke na mme, hakutakuwa mzazi na nani. Bwana tusaidie sana na Mungu atuhurumie zaidi. Maana kuna wakati mwingine tunaweka Ukristo wetu kwa watu fulani. Kuna wakati mwingine tunajikuta tumeweka imani zetu kwa watu fulani, tumeweka akili zetu na fikra zetu kwa mabishopo, kwa mapasta, au kwa waume zetu, au kwa vitu mbalimbali. Lakini hili neno kilisoma taratibu, utajielewa wewe ni nani. Ukiangalia kitu ambacho Abigaili alifanya hapa, utajielewa. Hata kama wewe ni mwanamke, Mungu ana haja na wewe. Mungu ana lengo na wewe. Mungu anaweza kufanya jambo kubwa kwa wewe ingawa uko mwanamke. Sikukuja kusapoti wanamke tu, no. Nilikuja kumsapoti kila yeyote yule ambaye haweki tegemeo au tumaini lake kwa mtu awaye yeyote, lakini anamfanya Mungu namba 1, anamtumainia Mungu kwamba yasiyowezekana kwa watu, kwa Mungu yanawezekana. Kwamba yale ambayo madini yametufunza, Mungu anaweza kutenda zaidi ya mafundisho ambayo tumeyapata kwa dini zetu. Bwana tubariki sana. Nasikia nasema na mtu fulani hapa. Acha Roho wa Mungu azungumuze na roho yako. Wewe ambaye umekabiliwa na mambo ya kukuvunja moyo, mambo ya kukurudisha rudisha nyuma, aidha katika kazi ya Mungu, aidha katika fuaye, katika ndoa yako, katika maisha yako ya kila siku, katika kazi, nafasi zozote zile, haijalishi wamekushusha chini, haijalishi wamekuambia ya kwamba hauna sauti katika hawa watu wote, lakini Abigaili ilikuwa ni zamu yake Mungu kumuinua. Haleluya! Ilikuwa ni muda wa Mungu mwenyewe. Haukukuwa muda wa mapasta, haukukuwa muda wa madini kuzungumuza, Haukukuwa muda wa familia inazungumuza namna gani, Ilikuwa ni muda wa Mungu kujulisha ni nani aliye na hekima. Bwana tusaidie sana. Na ni nani aliye mbaya na ni nani aliye mzuri. Mungu asiyepewa rushwa, Mungu ambaye hatuangalilii chini, Mungu ambaye hatishiki na macho ya wapasta, Mungu ambaye hatishiki na macho ya viongozi wa madini, Mungu ambaye hatishiki na macho ya wazazi wanakuona wewe haufai, kumbe wewe ndiwe utakuwa kama Joseph. Bwana tusaidie sana. Ukikumbuka namna Yusufu alionekana kwamba ni mtu mhalifu mbele ya wazazi wake. Mzazi akamuona kama huyu kijana anakosa utaratibu, huyu kijana anakosa heshima, mpaka na mimi mzazi eti nitamuinamia. Angalia mawazo yetu wanadamu, angalia namna watu tunawaza, sivyo Mungu awazavyo. Namna sisi tutendavyo sivyo Mungu atendavyo. Sisi wanadamu tunatenda ni kwa ubaguzi, tunatenda ni kwa kubagua bagua, ni kwa kuchokonoa chokonoa, tunatenda kwa kuangalia mila zetu zinazungumza namna gani, tunazifuatilia. Tunatenda ni kwa kuangalia dini letu linasema namna gani. Hey, dini langu linasema nini? Linasema uvae vikwembe 7 au vikwembe 5. Hiyo ndiyo mila ya dini. Lakini waendao mbinguni hawawi hivyo. Hawaishikamani na mila za dini, hawashikilii sheria za dini, hawashikilii sheria za mila. Hasha! Bwana tusaidie sana. Wanashikamana na neno la Mungu. Tunashikilia zaidi Mungu amesema nini, Mungu amekusudia kufanya nini, Mungu amepangilia kufanya nini, Mungu amepangilia tufanye namna gani, tujishike namna gani. Usisahau kwamba kuna wakati Mungu alimruhusu mtu fulani, nabii aseme akaoa mwanamke ambaye ni kahaba. Watu wakazungumza, watu wakalalamika mtaani. Na kuna mwingine ambaye kaenda uchi mbele mitaani kabisa, mbele ya watu kwenye mtaa. Watu wakalalamika, wakasema huyu sasa atakuwa ni mtumishi. Lakini ukisoma vizuri, aseme alipomaliza kuzunguka hivyo, Watu wote wakaona namna alivyozunguka uchi. Aseme hapo ndipo Mungu alikuja, aseme akamwambia, waambie vivyo hivi, vile vile mlivyolalamika, mlivyosikia aibu, mlivyoona uchungu, mliponiona namna nimekwenda hivyo ndivyo Mungu anavyowaona. Uwazavyo sivyo Mungu awazavyo, ni wazavyo sivyo Mungu awazavyo. Mpendwa, tunavyotekeleza ni tofauti na matekelezo ya Mungu. Angalia, huyu Nabali aliweza kutendewa mema, akatendewa mema na huyu ndugu ambaye Biblia inamzungumza Daudi na jeshi lake. Mungu atuangalie katika kuvaa vilivyo. Aseme Mungu akawaona wale watu ni wako uchi. Aseme akawaona ni kama vile wameingilia kuoa makahaba. Yo, Mungu atuhurumie. Kuna wakati huwa tunahukumu, na kumbe hicho kenye tunahukumu ndicho Mungu ameletea kwa mfano ya kutuonyesha jinsi tunavyoonekana mbele zake. Lakini tuachane na hiyo habari, tuende kwanza kwa hii habari ambayo tumeisoma hapa, ambayo inatuzungumzia namna Nabali na mkewe Abigaili walivyokuwa. Mpendwa, ati Nabali aliweza kutendewa wema, akatendewa mazuri na huyu Daudi mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Daudi akajitoa, akajisakrifie kulinda kundi la Nabali. Oh my God. Aseme ulipofika wakati naye sasa nataka kitu fulani angalau apewe, ule mtu mbaya akainua ubaya wake. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu angali na wa Abigaili ambao wanajua kufanya kumbukumbu ya mema. Kuna mtu naweza kumtendea mema akawa ni kama vile ulikwenda ukaweka kitu kizuri, kama vile Biblia inasema eti ya kwamba usitupe dhahabu zako mbele ya nguruwe, maana nguruwe ile itakuja na kukanyaga kanyaga ile dhahabu na kuirarua na kuikanyaga kabisa na kuichafua. Bwana tusaidie sana. Ati kwamba Nabali akawajibu wale waliotumwa, akawajibu kwa upumbavu, akawajibu majibu ambayo ni ya ukosefu wa heshima. Tunajua kwa maisha ya kawaida ni wamama wanatakiwa kuheshimia waume, lakini neno heshima linahitajika kwa kila mtu. Maana Biblia yenyewe inazungumza mke muheshimu mume na mume muheshimu na wewe mke na muheshimu mke wako. Lakini Biblia mahali iliweka vitu vyote wazi. Kuna mitindo ambayo imekuja kwa dunia, watu wanasoma selo na masantima zao, watu wanasoma Biblia kufuatana na maadili yao, kufuatana na mila zao, kufuatana na kile ambacho nasikia moyoni mwake. Eti iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni nzuri, lakini mwisho wake ni jehanamu, ni mauti. Unaweza kusoma neno la Mungu kwa kubonyeza mtu fulani. Unaweza kusoma neno la Mungu kwa kujua kwamba wewe ni mjuzi sana wa kusoma, lakini ukakutana umepitiwa na lingine, unalipita, unalipita, unalisikivyo, lakini liko pale pale linaungamana na lingine ili kuleta msaada kwa wana wa Mungu. Mungu atuokoe na wababa ambao ni wapumbavu. Mungu atuokoe na wamama ambao ni wapumbavu. Mungu atuokoe na wa vijana ambao ni wapumbavu. Jamani, jamani, Mungu atuokoe na watoto wapumbavu. Atuepushie upumbavu kwa wanaume wetu. Atuepushie huyu Mungu upumbavu kwa wake zetu, kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, hata kwa wazee wetu. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba yuko mzee wa miaka 70, ana miaka 70 lakini anazidiwa na kijana wa umri wa miaka 18 kwa hekima. Mungu atusaidie sana. Huyu Nabali akaonekana ni mjinga.
Ndugu yako asikufanye utembelee ujinga wake, kwa sababu hautasimama pamoja naye kwenye kiti cha hukumu. Mume wako akikosea, na wewe usipite unajiendekeza tu hii ndio kichwa yangu. Kichwa chetu ni Kristo, ni Mungu mwenyewe. Ndio maana kaacha nafasi ingine akatuambia ndiye tuwaheshimu wa baba. Lakini tena kuna kiwango ambacho anatuambia ya kwamba kila mtu atapakata mzigo wake yeye mwenyewe. Ikiwa sasa mume wako ataenda vibaya, ujue kwamba yuko aliyekuumba ambaye anatarajia wewe usimame kama wewe. Maana huyo mume hata kushika kwenye mkono kwa kukubeba mbele za uso wa Mungu, naye atasimama ili aripotie yeye mwenyewe matendo yake. Na wewe vivyo hivyo unayenisikia, utasimama peke yako mbele ya kiti cha hukumu, uripotie namna ulivyotembea kwa ulimwengu huu. Hakuna mtu wa kusema ni kwa sababu ya mume wangu ndiyo maana mimi nimeshindwa. Hakuna kuripotia kwamba ni kwa sababu ya mke wangu au wazazi ndiyo maana nimeshindwa, ili kwamba mzigo ule Mungu aupachike mume wako wala mke wako wala wazazi. Ni kwa sababu pasta kanifanya hivi, mchungaji ameniangusha. Hata samba kwa mjadala wako ni yeye mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Ndiyo maana Biblia inatuambia seme, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwae taji yako. Bwana tusaidie sana. Kila mtu atasimama peke yake. Hakuna cha kusambiwa, hakuna cha rushwa, haumuhongi Mungu. Hilo haliwezekani. Ndio maana kama ni kupambana, pambana wewe kama wewe, pambana wewe na Mungu, sio upambane mpaka na kundi kubwa la watu. Sijasema kusaidiana katika mapambano ni vibaya, hasha. Kupambana na watu kadhaa, hata Yesu naye alikuwa na kundi la kumsaidia, la kwenda nalo katika hali ya maombi. Aliteua wanafunzi kadhaa katika wale tenashara wake 12. Akateua Petro, Yohana na Yakobo. Akawateua wale watatu waende nao kwenye mlima. Sijakataa, lakini ilifika wakati ya yeye kama yeye. Ndipo pale kaenda wapi? Akajikwense kidogo, akaomba kwa uchungu, kwa huzuni, kwa machozi. Akarudi akawakuta wale watatu wamelala. Bwana tusaidie sana. Akawakuta wamelala, akawaambia, kweli mnalala? Kwa nini mnalala? Amkeni, ni wakati wa mapambano. Lakini ulikuwa ni muda wake yeye mwenyewe. Akaenda mara ya pili, akakuta wote wamelala. Akakuja mara ya tatu, akawakuta wamelala. Oh my God, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie wapendwa. Rafiki yako akilala usilale. Wapendwa wako wakilala usilale. Yesu akaona wamelala, akawaambia, kwa nini mnalala? Amkeni, mkeshe, muombe pamoja na mimi. Lakini alipowapatia tu mgongo kidogo, akaenda, wakalala tena. Ni hapo yeye mwenyewe alijikonsantre. Mungu akupatie nguvu ya kujikonsantre, hata kama umekutanana mjinga aliye kama Nabali, ambaye mnakaa naye lakini ni mjinga, ni mbaya kama Nabali. Mungu akupatie kukesha wewe kama wewe, na Mungu akupatie roho ya usujaa kama aliyokuwa nayo huyu mama Abigaili. Abigaili hakumwangalia eti mume wangu kwa sababu amejibu hivi, kwa sababu amejibu kwa ujinga, kwa sababu ametenda kwa hila, kwa sababu amefanya ufisadi, acha nimheshimu tu kwa sababu Biblia inatuambia tuwaheshimu. Hakufanya hivyo. Alijua ijapo mimi ni mke wa Nabali, lakini nina uwezo ambao Mungu amenipatia wa kuweza kuliokoa taifa hili. Na yule mama, hakika Biblia inazungumza kwamba aliliokoa lile taifa, huku mume wake amepuuzia, amefanya jambo la ujinga. Acha kawaambia wale watumishi vibaya. Na wao wakaenda. Walipoenda, Biblia inatuambia ya kwamba walienda kwa bose wao, wakamwambia yoyote yale ambayo Nabali aliwajibu.
Bwana tuhurumie sana. Acha kutegemea mwanadamu, acha kutumainia mume wako, acha kutumainia mke wako. Mke wako atapaa wakati wa parapanda na wewe unabaki. Mume wako anaweza kupaa wakati wa parapanda na wewe kama, acha kumtumainia, maana hana ule uwezo wakati wa parapanda kukushika kwenye shati, kwenye kikwembe akakupeleka mbinguni. Mtumainie Mungu zaidi. Uwe mwenye akili, uwe mwenye akili, uwe mwenye hekima zitokazo kwa Mungu. Usiwe mjinga, usiwe mpumbavu. Na kusihi mwana wa Mungu, epuka upumbavu, epuka vikao vya wajinga, epuka, kimbia, kimbia mjinga. Mjinga sio mtu. Yaani mjinga aseme, mjinga hufikiria sawasawa na ujinga wake. Lakini Biblia inatutakia tusiwe wajinga sisi ambao tumekwisha kumwamini Mwenyezi Mungu. Bwana tusaidie sana. Ati sasa wakati ile Nabali alijibu vile, nini yenyewe ilitokea? Hasira ikamkamata Daudi. Akatafakari, kweli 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 kabisa, haya niliyoyafanya 1 2 3 ABCD, niliyafanya mema kwa huyu mpendwa, nikamlindia vitu vyake. Yawezekana kuko mtu ulifanyia mema, lakini iko na kutafunia meno. Yaani nakutakia hata unaweza kupoteza maisha na ulimtendea mema. Wapo kanisani, wapo kwenye mafamilia, wapo mitaani. Unaweza kumfanyia mema, yale mema ulimfanyia anaenda sasa kuyageuza yawe mabaya. Kweli kabisa aliona ni mazuri ulimfanyia, anakuundia njama. Anaona ni mema umemtendea, anasema ikiwa amenitendea haya mema, sijali, nataka tu nimfanyie kibaya. Wako watu kama na hao kwa ulimwengu huu, lakini usivunjike moyo. Angalia Nabali alifanya ule ubaya mpaka mfalme akaamua kufanyaje? Kuua kundi nzima, auwe nao watumishi, na Abigaili angefia mule nao watoto na Nabali mule. Lakini na ati neno la Mungu linasema eti Abigaili akaangalia yale maneno. Mungu akupatie mtu ambaye ni shujaa atakaye kufikishia ripoti. Unajua wamepangilia hivi na hivi, njama ni hizi na hizi. Ni Roho Mtakatifu kuna wakati anatuibia siri, anatuambia yani unafanya vilivyo kinyume na mila zenu, unafanya vilivyo kinyume na dini lenyu. Kisha watu wanasema, oh, huyu ameanguka, itakuwa huyu ameshindikana. Kumbe wewe unaenda sambamba na gisi Mungu amekukengeusha. Usifuate eti watu watanisema vibaya, watu watani, no. Muangalie Mungu anasema nini na uenende sambamba na jinsi Mungu anakuambia. Unajua Abigaili alifanyaje? Abigaili aliangalia, akatazama, ati hakumwambia mume wake chenye anataka kufanya. Alifunga safari na watumishi akaenda kumlaki.